Unatamani kufanya vitu vizuri sana. Hayo ni mawazo yako. Lakini linapoenda kwenye swala la utendaji, katikati anasimama agent, katikati anasimama adui, katikati anasimama ibilisi, shetani mzima mzima. Anahakikisha ulichokiwaza ni kizuri, lakini kinapofika hapa katikati kinachakatwa, kinatoka kibaya. Umewaza kutamka jambo zuri kabisa kwa mwenzako, hapa katikati linabadilishwa. Utatamka atakachokisikia mwenzako, atasikia umemdharau, ataona umetamka neno baya kwake, anakasirika, ugomvi unatokea. Sijui kama unanielewa shetani anavyo operate. Shetani anafanya kazi, unahitaji kuwa na jicho la rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Namshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Mungu ametujalia nafasi nyingine ya upendeleo, uzima na uhai ambao bado upo ndani yetu ni sababu tosha kabisa kwamba anatupenda, lakini bado ana mawazo mema juu ya maisha yetu. Kwa hiyo haijalishi wakati mwingine unapitia shida gani, haijalishi wakati mwingine unapitia changamoto za aina gani, kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba as long as Mungu amekuamsha salama leo, ili mradi tu Mungu amekupa nafasi ya uzima leo, ili mradi tu Mungu amekupa nafasi ya kusikiliza haya mafundisho leo, maana yake halisi ni kwamba anataka akusaidie mahali. Kuna mahali anataka akusaidie na wakati utafika. Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Kwa hiyo wakati mwingine tujitahidi sana kuendelea kuomba, tuzidi kwenye maombi na tuwe wavumilivu na tuwe na imani. Mungu atakutendea wema wake. Hawezi kukutoa alipokutoa kipindi chote aje akuache hapa. Hawezi kukuacha kipindi chote umesoma huko, umehangaika na ada, halafu ufike kwenye kutafuta kazi ya kuache. Hapana, lipo kusudi. Hawezi kukuacha kwenye malezi yote, changamoto zote kifamilia, hali ya umaskini, mahangaiko yote, halafu akufikishe hapa akuache. Hapana, itakuwa sio Mungu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikutie tu moyo, haijalishi vitu gani unakutana navyo au mazingira gani ambayo unakutana nayo, Mungu bado ni mwaminifu sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ni mwema kwenye madhabahu yake takatifu. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Mimi naitwa Innocent Mashauri na wakati wote tumeendelea kutengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu. Sasa hii slogan ama niseme hiki kitu ambacho tunakifanya madhabahuni, shetani hakipendi. Nikwambie hivyo, shetani hapendi. Vile ambavyo nakuombea, vile ambavyo unashiriki mfungo, vile ambavyo unatoa sadaka, yani chochote ambacho unakifanya madhabahuni na kufundisha na kuelekeza, shetani hapendi ufunguliwe, uweze kuelewa. Shetani hapendi. Yani okay, neno la Mungu linasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake halisi ni kwamba kama hauna maarifa lazima utaangamizwa. Aidha ni maarifa ya kiroho lazima utaangamizwa, au maarifa ya kimwili hautaweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maarifa haya ya kiroho yamekuwa changamoto sana kwa watu wengi, na ibilisi amefanikiwa kwa idadi kubwa ya watu kuwakamata watu wasimjue Mungu wao, watu wasijue uwezo wa Mungu kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu tumeendelea kufundisha na kutengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu, ibilisi hapendi. Nilikuwa nalifahamu hilo, lakini baadaye watu wameanza kudhihirisha. Unaweza ukaona kwenye status ambazo nimekuwa nikiziweka, zile shuhuda ambazo watu wanasema kwenye mifungo, sijui watu wanaanza kuchukia madhabahu, wengine wanaanza kutoka kwenye magrupu, wana left. Unajua wakati mwingine Mungu tu atusaidie. Ukikimbia kutoka kwa shetani, Mungu atakupokea. Ukikimbia kutoka kwa Mungu, nani atakaye kupokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kufanya maamuzi yoyote, jaribu kucheck na kupima hivi vitu viwili. Hili sio jambo la kawaida kabisa. Una heri sana ambaye unamkimbia shetani kwa sababu Mungu atakukaribisha kwake. Lakini unayekimbia madhabahuni, unayekimbia kwa Mungu, unatoka kwa Mungu, lazima shetani atakukaribisha kwake na atakupokea vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kulijua kusudi lako, tuko kwenye kipindi ambacho tunafundishana makusudi, na kusudi lako ndo maisha yako. Kwa hiyo ni somo ambalo na uhakika tutatembea nalo sana. Watu lazima wabadilike. Utakapolijua kusudi lako, maisha yako yatabadilika. Maisha yako ya kumjua Mungu na maisha yako ambayo unapaswa kuishi hapa duniani. Hautaishi kama unazurura, hautakuwa unajaribu kila kitu, hautakuwa unafanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa una focus kwenye kile kitu ambacho Mungu amekiandaa wewe ukifanye. Kuna kitu na ni cha kwako kabisa. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho tunajifunza kusudi, yataibuka mambo mengi sana, nimekwambia. Yataibuka mambo mengi sana. Watu kuchukia madhabahu, wakati mwingine watu kuleft kwenye magrupu, wakati mwingine haya mambo yatatokea. Watu sijui kumchukia mtumishi, watu kuchukia mifungo, kutokushiriki mifungo, watu kutokushiriki maombi ambayo tunayatangaza mifungo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo ya kimungu watu watakataa kabisa kuyasikia. Yaani imagine Kitu cha kimungu kabisa ambacho hakina tatizo lolote, lakini unaweza ukamweleza mtu akawa mkali vibaya mno. Yaani kuna mtu hataki kabisa kusikia kuhusu Biblia, kuna mtu hataki kabisa kusikia kuhusu maombi, kuna mtu hataki kabisa kusikia kuhusu neno la Mungu. Ujue kabisa kuna roho nyingine ipo ndani yake inashindana naye, na huo sio ufahamu wake. Kuna mahali ameshikiliwa. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Shuhuda zimekuja nyingi. Kuna watu wengi waliondoka kwenye magrupu, walilefti, waliachana na hii madhabahu kama miezi mitano. Kuna shuhuda nimezipata. Wengine sasa wanaomba kurudi. Mtumishi, naomba uniunge tena. Mtumishi, naomba tuendelee tena. Na mimi nilipatwa na hii hali, na mimi nilikuwa hivi. Nikusaidie kitu kimoja. Tupo kwenye kipindi ambacho shetani anafanya kazi kwa ukubwa sana. Mimi sijui kama naongea kwa sauti ndogo ambayo hauielewi vizuri, lakini hatuko kwenye kipindi cha kustarehe. Hatuko kwenye kipindi cha kuwa poa tu, kuchukulia poa maombi, kuchukulia poa ratiba za madhabahuni. Hiko kipindi kimepita. Hiko kipindi kimepita. Tuko kwenye kipindi ambacho hata Mungu mwenyewe ameona umuhimu wa kuyajua mafundisho watu wake. Ameiachilia hii madhabahu ambayo ina uwezo wa kukufikia mahali popote ulipo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anataka akusaidie. Yaani usije kuwa na sababu kwamba mimi sikusikia neno. Siku ya mwisho usije kuwa na sababu kwamba mimi sikujifunza, sikusikiliza injili, nilikuwa mbali, kwenye taifa nililopo labda hakukuwa na huo utaratibu. Kwa Mungu anajaribu kuondoa excuse zote. Yaani zile sababu zote Mungu anapambana kuziondoa. Kwa sababu alisema injili kwanza lazima ihubiriwe ulimwenguni kote, halafu ule mwisho ndo utakuja. Kwa hiyo hata mimi kukufikia mahali ulipo ni dalili tu za mwisho wa dunia. Yaani mimi kukufikia wewe ulipo. Najua wengi sana wako mbali. Ukiachana na sisi ambao labda tupo karibu nchi moja au tupo kwenye bara moja la Afrika, Afrika Mashariki, lakini kuna watu hapo mbali sana na tunawafikia. Ujue wazi kabisa huu ni mpango halisi wa Mungu kuyasaidia maisha yako. Nikusaidie kikitu mpendwa. Si kila kitu unatakiwa ukichukulie kawaida. Kwenye maisha tuliopo sasa hivi, sio kila kitu unatakiwa ukichukulie kawaida. Na kuomba kikawaida, ama kufunga kikawaida, ama kutoa sadaka kikawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki sio kipindi cha kufanya kanuni za kimungu kikawaida. Natamani ifike mahali madhabahu ya siri za Biblia iinue majiant wa kiroho, iinue watu ambao wanamjua na kumwamini Mungu wao halisi. Natamani ifike hiyo siku. Natamani sote ambao tunasikilizana hapa tupate neema ya kuwa watu wakubwa sana kiroho, watu ambao hatutayumbishwa tena kwa imani zingine ambazo zinaweza zikaja, watu ambao hatutapepetwa kama ngano na adui. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali tuwe watu wakubwa sana kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Changamoto ambazo unakutana nazo ama ambazo zipo kwenye maisha yako zimeota mizizi. Wewe kutokumjua Mungu na kutokumwamini Mungu, hilo jambo limeota mizizi ndani yako. Wewe kuhangaika kwenye kazi, kwenye biashara, hilo jambo linaota mizizi ndani yako. Shida yako yoyote ambayo unakutana nayo inaota mizizi. Maana yake ni kwamba inahitajika jitihada ya ziada ya nguvu za Mungu kupambana na tatizo lako ili uweze kutoka kwenye huo mtego wa adui. Shida ulionayo sio ya kawaida. Yaani kuna mtu anapitia magumu kwenye ndoa yake, lakini jaribu kucheki maisha yake na Mungu, hayajanyoka kabisa. Hayajanyoka kabisa. Kuna mtu anapitia shida sana kwenye biashara, kwenye kazi, lakini jaribu kucheki mahusiano yake na Mungu. Huyu ndo tunamsisitiza kila siku atoe sadaka ili Mungu abariki milango yake ya mafanikio, lakini bado yuko legelege. Hizi ni kanuni za kimungu, sio kanuni za madhabahu hii, za madhabahu hii, hapana. Ili neno lipo kwenye Biblia, ni kusomee mara ngapi uweze kuelewa. Tunatamani ubadilike. Tunatamani Mungu aonekane kwenye maisha yako. Na ndio maana tunakufundisha hivi vitu. Kuna watu wanapitia shida nyingi sana kwenye maisha yao, lakini hawa watu ukiwaambia waamke usiku kuomba, ni watu ambao wanachukulia poa maombi, wanachukulia kawaida. Nimekuwa nikisema hii kauli, unapojisikia kuomba hakikisha unaomba. Lakini usipojisikia kuomba ndo kipindi kizuri sana cha kuomba, kwa sababu shetani anakudanganya. Kama sasa hivi hali ni shwari, sasa hivi hakuna shida, biashara zinaenda sawa, hakuna haja ya kuamka kuomba. Sasa hivi ndoa yako si unaona mnacheka, hakuna haja ya kuamka kuomba. Sasa hivi si unaona masomo yako yanaendelea vizuri, afya yako sasa hivi madaktari wametoa taarifa nzuri, hakuna haja ya kuamka kuomba. Umeshaamka sana kuomba, hakuna haja. Hiko ndo kipindi ambacho haujisikii kuomba. Sasa ndo unatakiwa uombe zaidi, kwa sababu taarifa ambazo unazipata kipindi hiko ni taarifa za adui ambazo anakudanganya. Mbele kuna shimo kubwa sana. Usipokuwa makini utaenda kutumbukia na hujui ni siku gani utatoka kwenye hiyo shida. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Watu wengi wamekuwa wanatamani kuacha vitu vingi sana. Wamekuwa wanatamani kuacha tabia mbalimbali. Wamekuwa wanatamani kuacha uovu, dhambi mbalimbali ambazo anazitenda, lakini imekuwa ngumu. Unajaribu kujiuliza, kwani tatizo ni nini? Kwani tatizo ni nini? Lakini neno la Mungu linasema yale tunayotaka kuyatenda hatuyatendi, lakini tusiyotaka kuyatenda ndo tunayoyatenda.
Ili Mungu alishalijua kabisa. Kwa inahitajika nguvu ya ziada, kwa sababu unachokipenda kukifanya wewe ni kutenda matendo mema, lakini unajikuta hautendi matendo mema. Maana yake halisi ni kwamba katika swala la kuamua utendaji wako wa maisha, hapa katikati amesimama adui. Unawaza jambo jema, kwenye swala la utendaji linaenda ovu. Unawaza jambo zuri kabisa, unawaza kabisa kuamka kuomba, unawaza kabisa kumtumikia Mungu. Nisikilize vizuri, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, Mungu anakupenda sana. Hizi siri sijui kwa nini Mungu anakupa. Sijui kwa nini unafunuliwa mambo ya sirini sana. Jitahidi kubadilika. Jitahidi kumjua Mungu vizuri. Jitahidi kufuata kanuni ambazo tunaziachilia madhabahuni. Unatamani kufanya vitu vizuri sana. Hayo ni mawazo yako. Lakini linapoenda kwenye swala la utendaji, katikati anasimama agent, katikati anasimama adui, katikati anasimama ibilisi, shetani mzima mzima. Anahakikisha ulichokiwaza ni kizuri, lakini kinapofika hapa katikati kinachakatwa, kinatoka kibaya. Umewaza kutamka jambo zuri kabisa kwa mwenzako, hapa katikati linabadilishwa. Utatamka atakachokisikia mwenzako, atasikia umemdharau, ataona umetamka neno baya kwake, anakasirika, ugomvi unatokea. Sijui kama unanielewa shetani anavyo operate. Shetani anafanya kazi, unahitaji kuwa na jicho la rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawaza kitu kizuri sana mpaka unaanza kujiuliza mbona mimi sikuwa na hiyo nia, lakini sasa it's too late, mtu ameshalipokea tofauti. Mungu atusaidie sana. Hiki ni kipindi ambacho unatakiwa kulijua kusudi lako, na ni kipindi ambacho ni kama vile tumemchokoza shetani. Sasa shetani anaanza kupambana, anahakikisha hausikilizi mafundisho, anahakikisha unaanza kunichukia mimi. Sasa sijajua, kuna mtu anasema ananichukia kwa sababu tunafunga, tunaomba, anashiriki mafundisho, roho ya adui ikaingia ndani yake akaanza kunichukia. Na ni hali sio ya kawaida, kwa sababu unamchukia mtu ambaye haumjui, unamchukia mtu ambaye hamjawahi kuonana, unamchukia mtu ambaye hajatamka kitu kibaya kwako, hamjagombana. Kwa ujue kabisa ni adui tu yuko ndani yake, wala sio yeye kamili. Kwa hiyo hawa watu ni kuwaombea. Na ndio maana nilisema, labda nilikumbushe tena hili, Mungu atupe neema kiukweli. Naomba sote kwa pamoja tuombeane. Tuombeane. Najua huenda hatujuani, wachache tunafahamiana, lakini wengine hatujuani. Naomba tuombeane. Tenga muda mzuri kabisa wa kuomba kwa ajili ya washirika wote wa madhabahuni. Mwambie tu Mungu awalinde. Mwambie tu Yesu awafunike kwa damu yake. Mwambie tu wapiganiwe na nguvu za Mungu. Tuombeane. Ombea madhabahu ya siri za Biblia. Ombea watumishi wanaopatikana madhabahuni. Ombea washirika wote. Na Mungu atupe neema kabisa. Wakati mwingine tupate hata nafasi ya makutano yetu ya pamoja, tuweze kumwabudu Mungu pamoja. Haijalishi itakuwa ni siku gani, ratiba gani ikoje, lakini tuwe na ratiba ambayo tutakuwa tunamwabudu Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilichukulie kawaida tatizo lilonalo. Sio la kawaida. Linaota mizizi ndani yake. Linaota mizizi. Ni lazima lishughulikiwe haraka sana. Nini cha kufanya? Ni kuendelea kuomba. Lifestyle yetu, nimekuwa nikisema hivi, mtindo wetu wa maisha ambao Mungu ametuumba kuwa nao ni kumuomba yeye, ni kumwabudu yeye. Tumeumbwa tumwabudu Mungu. Tumeumbwa tuwe na mfumo wa maombi, kwa sababu maombi ndo mawasiliano, ndo tunaeleza mahitaji yetu mbele za Mungu. Mungu akusaidie sana. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia kwa majira haya. Asante kwa ajili ya kila mshirika wa madhabahu hii ya siri za Biblia. Asante kwa wote ambao wamekuwa waaminifu kuanzia siku wanajiunga kwenye hii madhabahu na hawajawahi kabisa kupata tatizo lolote litakalowatoa, na wengine wamekuwa wakipata msukumo kabisa wa kutoka. Wamekuwa wakipata chuki ndani yao ya kuchukia madhabahu, kuchukia kanuni zako, lakini Mungu kwa neema ndogo ambayo ilibaki ndani yao wakajikuta wanavumilia mpaka sasa wapo. Asante kwa ajili ya hawa watu. Asante kwa wote waliotoka na wakatamani kurudi na wakarudishwa kwa neema yako. Asante Yesu Kristo kwa kila mmoja atakayetoka. Bwana Yesu, kama kuna namna ya kumtunza salama, umtunze salama, maana nje sio salama tena. Nje kuna wanyang'anyi, nje kuna mbwa mwitu, nje kuna uovu, nje kuna matendo mabaya, nje kuna manabii wabaya, nje kuna hila. Wasaidie watoto wako kwa jina la Yesu ninawaombea, ukawatunze salama Bwana Yesu. Ni wewe tu uliyetengeneza njia ya wao kufika hata hapa kwa wema wako. Naomba ukawasaidie. Tunafahamu mkono wako sio mfupi hata ushindwe kabisa kuwagusa, lakini pia kwa mbawa zako ukawakusanye na kuwahifadhi salama. Ninawaombea washirika wote, ninaiombea madhabahu yako ambao umeinua kipindi hiki kwa makusudi yako. Ninajiombea mimi na huduma ambayo umenipa kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema yako iliyokuu madhabahuni. Ninakushukuru na ninasema asante kwa sababu hata sasa umetusaidia na unaendelea kutusaidia. Uliyetutoa tulipotoka na ukatufikisha hapa, hauwezi kutuacha hapa. Ziko hatima zetu ambazo tunatakiwa tuzifikie. Katika jina lipitalo majina yote ninaomba na kushukuru kwa mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu. Mimi nakupenda na najua Mungu anakupenda zaidi. Nisikilize nikwambie hili neno. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Kwa hiyo ukijiona unafanya vitu ambavyo sio vya Mungu, haushiriki mifungo, haushiriki ibada hapa madhabahuni au popote ulipo, hauendi kanisani, haushiriki sadaka bila sababu yoyote, sadaka unashindwa kutoa, unashindwa kufunga. Ukiona unashindwa kufuata hizi kanuni, ujue kabisa fahamu zako zimekamatwa na Ibilisi. Na madhabahuni tupo kwa ajili ya kuendelea kushughulikia hilo jambo. Usikimbie na tatizo lako, tushirikishe tatizo lako, tulishughulikie kiroho. Mambo ya kiroho yanatatuliwa kiroho. Usijaribu kuyatatua kibinadamu, utafeli. Naitwa Innocent Mashauri, nikutakia wakati mwema. Shalom.
Hakuna lililo